Zima la mgomo wa madaktari, mgomo ambao sasa umeingia mwezi mzima hivi, kila pande zote zikisimama kidete kwamba sharti yale ambayo wanataka yaangaziwe kikamilifu, lakini serikali wameitaka ama wamewataka madaktari hao kupitia viongozi wao, kupitia miungano yao kulegeza misimamo. Na bila shaka sijui tulikuwa wapi, tulikuwa tumalizia malizia, tuanze hapa.
Oh.
Mgomo huo madaktari wiki nyingine tena hivi imetamatika, na kusema kweli hakuonekani kama ambao kuna suluhu ambayo inapatikana.
Ndio. Ndio.
Itakuwaje hapa suluhu itapatikana? Pengine madaktari walegeze msimamo kidogo, wakuje kwenye meza ya mazungumzo, warejee kazini. Tayari wanapokea vitisho kutoka kwa serikali za kaunti.
Hili ni jambo la kuhuzunisha sana, jambo ambalo kusema kweli serikali ya Kenya Kwanza haijachukulia haya mambo na uzito ambao unafaa. Huu mkataba ambao madaktari wanapigania ulisainiwa 2017 wakati Rais William Ruto alikuwa deputy president, na walikubaliana na madaktari vitu kadhaa. Malipo ya madaktari, ule wa chini atalipwa at least 212,000, ule wa mwisho juu atalipwa 814,000. Wakakubaliana mambo ya vile madaktari watakuwa, mambo ya medical cover, equipment za kazi, na wakaelewana vitu kadhaa kwa huo mkataba. Saizi unasikia uchungu sana wakati waziri wa afya anaenda kwa matanga, anaongelea vitu ambazo ni na uzito sana kwa matanga. Anasema mimi wakati hiyo mkataba ulisainiwa nilikuwa. Then unashangaa huyu ni waziri kweli? Huyu waziri anajielewa kweli? Yeah? Serikali ambayo tuna nayo saa hii kwa hii constitution, yeah? Inamaanisha kwamba hata kama haukuwa ile wakati mkataba kusainiwa, ukiwa kwa serikali saa hizi, yeah? Lazima uendanishe na mkataba ambao ulisainiwa hata kama haukuwa. Perpetuity. Ile vile government inawaka. Kwa hivyo serikali ikisema kwamba haijui hiyo maneno na hao ndio walisign, serikali yenyewe ilisign. Haifai kuwa, lakini haifai kwamba wakati walisainiwa haukuwa, kwa hivyo ukifika sasa hauwezi kuangalia hiyo maneno.
Kuangalia
Lazima uweze kuangalia hiyo maneno.
Maana ya kuathiri.
Kwa ina lazima. Kwa hivyo ni jambo mbaya sana wakati serikali inaanza kutishia madaktari, wao tutawafuta, tutafanya nini, tutafanya nini. Wacha wafuta waone. Mbona hawajawafuta hadi saa hii? Wakiwafuta saa hizi, sisi mawakili kwanza tutapata kazi,
Ya kuwa represent.
tutakimbiza hii serikali vizuri, tuwapeleke kotini na tuwashtaki. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali inafaa itie maanani sana. Na I think pia jambo lingine ambalo tunafaa tuangalie kama hii serikali wameingia kwa hii serikali kutengeneza pesa. Kutengeneza pesa. Wanasema, William Ruto mwenyewe anasema kwamba serikali haina pesa ya kulipa madaktari. Ili hali serikali yenyewe imeenda imeongeza, imesema inataka kurenovate State House. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba vitu kama hizo tunaangalia wananchi kwanza, mahasla. 300 million kurenovate State House. Ndio hao wameongeza budget ya deputy president. Ndio hao wameongeza budget allocation kwa cabinet, prime cabinet Musalia Mudavadi. Pesa mingi sana. Ndio hao wamebadilisha magari. Siku hizi unaona magari za kitambo kweli, magari mpya mpya.
Mpya mpya.
Ndio hao wanatembea na masaa ambazo ya bei ghali sana. Kwa hivyo ni priorities za hii serikali. Hii serikali haijali Mkenya wa kawaida. Wale mahasla walidanganywa, mahasla walitumiwa waingize serikali. Saa hizi wanahangaika. Wale wadosi ambao walienda kuomba mahasla kura wanaenda ng'ambo. Umesikia juzi mwingine amekuwa London anatibiwa, na Nairobi akifika pale anatoa kadi yake, wana swipe haraka haraka anatibiwa. Mkenya ataumia tu. Kwa hivyo hata mimi hii maneno yote tumefika hapa, mimi nalaumu pia Wakenya. Wakenya wakati nafika wakati wa kuchagua watu pia hao wako so gullible. Kwa hivyo serikali inafaa irudi chini, isikize madaktari. Walisign mkataba. Honor that agreement. Honor it. Ama kama unaona kama imekuwa too expensive, ama ukiangalia pengine economy haifanyi vizuri, ita madaktari mwambie kwamba tulikuwa tumeelewana mtapata hii pesa. Wacha tuanze kufanya kwa polepole, ama peana payment plan ama implementation plan ambayo iko reasonable. Ama daktari ni Wakenya pia wenzetu watasikiza. Lakini wewe unasema ya kwamba msipoenda, unawatishia msipoenda hospitali tutawafuta. Huyo ni waziri anaongea, huyo ni rais anaongea. Hiyo ni Kenya gani?
Kenya gani?
Kenya gani?
Kenya gani? Rais amesema tujikune mpaka kule ambako tutafika.
Mimi nimeona
Hela hakuna.
Hapana, hiyo ni uongo. Mimi nimeona yale naweza sema matakwa ambayo madaktari wanataka, na nimeona kitu ya maana sana. Mazingira ya kufanya kazi ni bovu, na ni ukweli. Kwa saizi ukienda katika hizi hospitali utapata hata microscope hakuna, utapata madawa hakuna,
Hata glove wakati mwingine hakuna.
unatumwa katika chemist fulani ili uende ununue dawa, hakuna glove vile umesema. Kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu hawa wabunge wetu na wale cartels katika serikali, wao wakigonjeka wanaendanga kule India kutibiwa, wanaenda kule Amerikani kutibiwa. So sisi kama nchi na serikali ya UDA isipofanya, serikali ya NRA itafanya. Tunafaa tupitishe sheria parliament ambayo inasema kama wewe ni mbunge, kama wewe ni state officer na unagonjeka, lazima utibiwe hapa Kenya, hakuna kwenda nje. Tukifanya hivyo, hii mambo ambayo madaktari wana piga kelele, watakuja kufanya. Wamezembea kwa sababu hawatibiwi. Ni Wakenya wa kawaida ambaye wanaumia katika hospitali. So mimi naweza ambia daktari mali yoyote penye yako, mgomo uendelee, kwa sababu yale maneno ambayo mnasema ni maneno ya muhimu sana.
Mwananchi ndiye anaumia jamani. Hata kuna mahakama pia imewaambia warejee, alafu mazungumzo yafanyike wakiwa wamerejea kazini.
Mwananchi anaumia, ni kusema ukweli, unasema ukweli sana. Lakini pia hawa madaktari, hiyo mazingira ya kufanya kazi, hiyo mazingira yenye wamesema hakuna madawa, hakuna equipment katika hospitali hizo, hakuna allowance, hakuna marupurupu.
Allowance, kuna marupurupu wanataka ya hatari ya kazi.
Hiyo inasaidia mwananchi wa kawaida. Na mwananchi wa kawaida mahali huko, hizi matukio matakwa ya daktari itasaidia wewe, haitasaidia wale matajiri katika serikali. Wale matajiri hakuna siku utaimuona katika line kama amepiga mstari mbele ati anaenda kutibiwa. Ni wewe ambaye utakuwa huko.
Mwananchi. Lakini pengine tuzungumzie mojawapo ya haya matakwa yao ni swala zima la hawa wahudumu madaktari wanagenzi ama intern medics.
Ndio. Yes.
Tulikuwa namsikiza wakati mmoja mwenyekiti wa tume ya SRC akisema kwamba wamekuwa wakipokea awali 200,000 wanapotoka kwenye shule wanaelekea pale wanapokea 200,000. Kwa sasa huenda zikapunguzwa wapokee kiinua mgongo ama stipend ya 70,000.
Stipend.
Sijui wewe kutoka pale unakuwa pengine rais hapo ndio anaingililia, anasema kwamba tunaona hii 200,000 ni pesa ni kiasi kikubwa mno, wacha tukipunguze kidogo hapa, pengine walegeze kidogo. Waonaje ama wanastahili ikizingatiwa kwamba ni watu wenye tajriba, ni watu wamesoma? Waonaje wewe wanapokuwa mojawapo wanapigania ni haya na wamesema hiyo nayo hawalegezi kabisa?
Ndio. Kulingana na mimi pengine hiyo pesa ambayo wanasema 200,000 kulingana na mimi ni iko kwa kweli iko juu kidogo, lakini kuna njia. Mimi sipingi mambo ya SRC. SRC iko pale ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kubalance wafanyikazi wote wa nchi hii. Hata kama pesa iko juu kidogo, kuna njia ya kuzungumza na mtu ambaye mmesaini naye mkataba. Mimi nimesaini naye mkataba leo, tukaelewana ya kwamba na kuuzia hili shamba nikakupatia pesa. Sasa mimi nakuja kufanya shamba yangu, sasa unaniambia siwezi chukua shamba yangu tena. Ni kama ile wakati, ni kama sikuelewa hii maneno. Kuna njia ya kutengeza ama kurectify an agreement ama any issue ambayo mmeagree na mtu. Kwa hivyo serikali inafaa ikae na madaktari ueleza kwamba ndio tulisaini mkataba, lakini kulingana na budget allocation yetu tuko namna hii, namna hii, namna hii.
Bila shaka.
Na pia na nikirejea pale nyuma na sijaongea na daktari yote, lakini nashuku pia daktari pia wamekaza kamba, kwa maana wameangalia serikali inatumia pesa vibaya sana pia. Mbona serikali mtu akuja renovate State House na 300 million was that necessary? Mimi nimekuwa pale sijaona shida na hiyo nyumba. Hatujaambiwa kwamba kuna ilikuwa ina leakage.
Haukuona shida yoyote?
Sikuona shida yote.
Uliona ilikuwa sawa?
In fact karibu nibaki pale. Sijaona shida yote. Tunaambiwa kwamba kwanza court inasema kwamba serikali imeandika watu wengi sana. Rais mwenyewe ambaye alisema kwamba serikali ni ya mahasla ameenda tena anataka kuongeza CAS 50.
Hao watu mmoja wao anapata karibu 500,000, wengine up to 800,000. Ako na bodyguard wawili, familia yake anapata medical cover, medical cover ambayo si ya Kenya peke yake, unaweza mpaka ng'ambo London. Huyo ni mtu mmoja. Ukipiga hesabu ya CAS 50, afadhali wapatie madaktari hiyo pesa.
Afadhali wapatie madaktari.
Pea madaktari hiyo pesa, madaktari wafanyie wananchi kazi.
Lakini koti ilisimamisha, kwa hivyo hawako kazini.
Koti ilisimamisha, ndio. Kila mtu ana haki ya kuprotest. Mimi ni wakili. Order unafaa una comply na order, lakini kama order pia ni favor, nitatafuta njia ya kufanya ni kuappeal. In the meantime I still protest. Doesn't mean ya kwamba na kama unataka kujua hii mambo ni mambo ambayo serikali pia imeogopa, mbona hadi saa hii serikali haijasue madaktari na contempt of court? Kwa nini? Juu wanajua mambo ambayo inaendelea. Ningekuwa mtu ambaye nimekupatia order na unafaa comply na hiyo order na umekataa comply nayo, ni simple, naenda kotini na file contempt of court against you. Wewe umekataa kufollow court order, kwa hivyo unafaa ufungwe.
Pengine wanategea, wakumbuka enzi za Oluga ambaye alikuwa wakati mmoja katibu mkuu.
Ndio nakumbuka.
Walifungwa, pengine ni muda tu.
Hapana. Hii serikali haiko. Hii serikali hata ukiona vile wanazungumza hawajali, wako busy. Serikali iko busy na affordable housing, serikali iko busy na mambo ya kuchukua loans. Unajua hata mambo kama hii ni mambo ambayo mtata anapiga vita. Wanachukua loans kila siku. Saa hizi serikali iko busy, iko na appetite ya pesa. That's why umeona mambo ya madaktari hata ukiona hawako busy sana. Angalia hata wewe leo katika taarifa ya leo, watu wachache sana wataongelea mambo ya madaktari. Hawako busy. Utasikia leo rais ameenda ng'ambo, anasafiri sana, yeye ako busy, maisha yake endelea. Waziri wa health mwenyewe usaele, ukiangalia vizuri tafuta na utanieleza. Ukiangalia vizuri kesho atakuwa Matanga, na atakuwa Matanga, nimejua atakuwa Matanga Trans Nzoia, atakuwa asubuhi huko, na utaangalia, fuatilia, na kesho ambia Wakenya ya kwamba wakili alisema hatazungumza mambo ya madaktari, hatazungumza mambo ya Trans Nzoia, mambo ya chama ya Ford Kenya, hiyo ndio mambo atazungumza.
Haya, sawa, udadisi huo.
Ndio.
Tunapomalizia malizia hili swala, Raila Odinga tumeona jana amejitokeza kwa swala hili, viongozi wa dini vile vile wamejitokeza. Wengi walikuwa wamemlaumu sana Raila wakisema amenyamazia sana swala hili. Pengine kujitokeza kwake, kujitokeza kwa viongozi wa dini inamaanisha nini kwa hizi swala zima hili ambalo ni mgongano sasa?
Kujitokeza kwa Raila na kujitokeza kwa viongozi wa dini inamaanisha kwamba Mkenya wa kawaida anaumia sana, kwa sababu Wakenya wenyewe ndio wenye wameanza kuweka tunaweza sema pressure kwa Raila Odinga na watu wa dini wakisema ya kwamba ongea ongea, tunaumia, kwa sababu wakienda hospitali hakuna madawa. Alafu hiyo maneno ya intern pia naweza ongelea kidogo. Ni vibaya sana kuambia intern hakuna pesa, lakini mnaharibu pesa kama serikali.
Naam.
Hizi loan ambazo zinachukuliwa alafu zinakulwa kwa hewa, zikuja zilipe hawa. Babu, tumekuwa na loan mingi zinachukuliwa. Party leader wangu Okiya Omtatah alisema kwamba kuna loan ambazo zilichukuliwa lakini hazijafanya maendeleo yoyote, ilienda katika mifuko ya watu, na hata alikuwa anasema hao watu hiyo pesa warudishe, lakini kwa sababu ni serikali wako nazo.
Naam.
Pesa ya CAS 50, hiyo tu pesa peke yake wakiichukua na wairudishe inalipa hao madaktari. Ndugu yangu amesema kuhusu kuongezwa kwa pesa, kwa idadi ya pesa ya Deputy President na ya Musalia Mudavadi. Hizo pesa zinatosha kulipa interns. So
Kwa hivyo wapokee hizo 200,000 zao ambazo wamekuwa wakipokea, maana kweli kazi yao ni ngumu.
mimi naona wapokee. Mimi sioni haja ya serikali kuwapeleka kwa kona kona. Serikali iko na pesa, lakini inaweka pesa mahali haifai.
Aya, inaweka pesa mahali hafai. Nataka tumalizie swala zima la ajali za barabarani, na zimekuwa nyingi, lakini ni jana juzi kumekuwa na msako katika kaunti mbalimbali, Nairobi, wapi.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio.
Sijui umepokea vipi hizi hatua ambazo sasa zimeanzishwa na halmashauri, na ni baada ya Waziri Kipchumba Murkomen kutoa taarifa yake akisema kwamba sasa hili swala tunalivalia njuga. Sijui tumechelewa, tayari maisha yamepotea, wangejitokeza kitambo.
Ni kweli. Kwanza lakini ningependa kwanza kusema kwamba Wakenya pia sisi tuko very indisciplined.
Sisi kama Wakenya saa zingine tunachukua vitu kwa mzaha sana. Unapata Mkenya amepanda gari, gari ambayo amepanda anaambiwa asonge, mwingine akalie, wanajifinya kama mzigo. Mkenya pia anajifinya tu. Unapata Mkenya ako na gari lake, ili gari lake pengine hajabadilisha mguu ama hajafanya nini, lakini Mkenya anasema tu wacha nitabadilisha mbele. I think pia tusiekelee serikali sana, tuangalie pia Wakenya kama sisi wenyewe tumefanya nini ili kuweza kudhibiti hili jambo. Kwa hivyo mambo yote yanaanza na sisi. Kuna wakati former President Uhuru Kenyatta alisema jambo fulani about security, na pia na wewe mwenyewe.
Usalama unaanza na mimi na wewe.
Kwa hivyo pia mimi ndio nisipate ajali, inaanza na mimi. Nafaa nikiwa gari nafaa na mpeleka gari kwa garage, wanaangalia iko sawa, wanaambiwa mguu iko sawa, service iko sawa, gari halina shida yoyote, mechanical problem haina.
Wakati wa service, peleka service.
Nikiingia gari nafaa nijue kama gari ni watu wanne, watu wakae wanne pekee.
Naam.
Nikifika pale kuna safety belt, nafaa nifunge safety belt, na kama ni gari ya PSV na kama ni yangu nafaa ni make sure kwamba gari langu ya PSV nimeweka speed governor na vitu kama hizo.
Naam. Kwa dakika moja, pia serikali.
Lakini pia serikali sawa, lakini pia serikali iko na hii tabia ya kureact baada ya jambo kufanyika. Wanakaa jambo ikifanyika na wana react, unasikia leo tutafanya hii, tutafanya.
Naam.
Mbona hawakufanya hizi vitu mapema? Leo tutasababisha hizi polisi kwa barabara. Polisi wenyewe wanachukua hongo kila wakati. Polisi akikushika na makosa anataka umpatie pesa. Kwa hivyo pia serikali inafaa tutoke kwa hii tabia ya kureact baada ya jambo kufanyika, na natumai tukibadilisha, tukiunganisha pamoja discipline ya Wakenya na serikali kuacha tabia ya kureact kama jambo chafanyika, then natumai tutadhibiti.
Naam. Tutadhibiti hizi ajali.
Ndio.
Aha, kauli zako za mwisho kwenye swala hili.
Mimi naona katika ajali naweza laumu wa Kenya kidogo, lakini nitalaumu serikali sana kuliko wa Kenya, kwa sababu kuna inspection unit wanafaa waangalie hizo magari, gari iko na safety belt ama haina.
Naam.
Mkenya akiingia kwa gari, kuna gari zingine utaingia hazina safety belt, lakini askari anafanya nini, wanafanya nini ili wakuwe na safety belt?
Haya.
Ukiangalia mambo ya speed, ukipita kwa traffic, yeye hata akikushika, hii mambo ya rushwa imeharibu kila kitu. Hata hii mambo ambayo wamesema wanataka kufanya inspection wakuwe makini, hiyo mambo haitafanyika ikiwa EACC italala kazini
Bila shaka. Haya.
kutoangalia kama kuna rushwa barabarani.
Haya.
Kukiwa na rushwa barabarani hakuna mahali, na serikali hata ikipigana aje, ni serikali yenyewe inachukua rushwa. Hakikisha rushwa hakuna serikali, hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukishatoa rushwa, kila kitu itafanya vile inatakana kisheria.
Aya, asante sana. Kauli zake Amemba Magufuli ni katibu mkuu wa chama cha NRA, National Reconstruction Alliance, chama chake ambacho kinaongozwa na Okiya Omtatah, seneta wa Busia. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kauli zako. Naam, vile vile mtazamaji, tumekuwa na Edward Waswa, huyu ni wakili. Asante sana kutoka maeneo ya wapi? Ya Trans Nzoia pale.
Trans Nzoia, sisi watu wa George Natembeya tumesema ya kwamba sisi kama George Natembeya tunabadilisha maisha ya wananchi.
Haya.
Ndio.
Asante sana. Naam, bila shaka asante kwa muda wako, asante kwa kauli zako.
Asante.
Mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi Cecilia Wakesho Mathuva, nitawapisha wenzangu na taarifa kwa lugha ya Kimombo. Siku njema, kwa heri.